Nasubiria sana dirisha la usajili la Desemba 15. Kwa surprise kibao sana zitachukua nafasi.
Hapo sasa kwamba kutakuwa kuna surprise za kutosha,
Kabisa kabisa zitakuwepo.
na mimi naongezeka kwenye hao wanaosubiri surprise.
Unasubiri eh?
Yes,
Sawa sawa. Sasa wakati tunazungumza haya, mmemsikia Alikamwe alichozungumza kwenye eneo hilo la jezi. Tunaondoka hapo, lakini tumtazame Kennedy Musonda. Kiukweli kwenye timu ya taifa ya Zambia amekuwa na naweza kutumia kauli ambayo sijui nitumie kauli gani, maanake zipo kauli nyingi sana.
chagua moja.
Amekuwa mchezaji hatari na tishio kwelikweli. Dakika anazopewa ziwe dakika 20 ziwe 10 atatupia, iwe dhidi ya Ivory Coast iwe dhidi ya nani, atatupia tu. Ana goals 4 mpaka hivi sasa katika harakati za kufuzu AFCON. Lakini huku kwa wananchi kiukweli anapata nafasi ya kucheza, lakini sio mchezaji ambaye unaweza ukaamka katika kikosi cha kwanza cha Yanga ukasema leo Musonda yupo. Unafikiri tatizo alikuwa ni kocha Gamondi?
Sidhani kama inawezekana ni tatizo la moja kwa moja, ni kwa sababu tu ya aina tu ya mpira ambao Young Africans waliamua kucheza na wachezaji ambao kocha aliamua kuopt kwenda nao.
Ndio. Yeah.
Huenda labda kuna vitu anavihitaji kutoka kwa Musonda havipati, na ilikuwa ni kazi ya ziada tu ya Musonda kufanya kuboresha kwenye kile ambacho labda mwalimu huenda anakihitaji kutoka kwake na hakitokei.
Ndio.
Na ukisema ni tatizo labda ilikuwa ni Gamondi, tumeona pia alikuwa anacheza msimu uliopita, alikuwa anacheza wai msimu huu huenda kuna baadhi ya vitu vimepungua na ndio maana hapati hiyo nafasi ya kucheza.
Vimepungua Yanga, lakini kwenye national team anaonesha.
Ni kwa yani unajua kuna muda inatokea ni ile kuaminiwa, na ndio maana tu ukienda kwenye national team pia amekuwa anapata dakika chache za kucheza, anafunga ni yes, ni kwa sababu tu kuna hizo nafasi zinatokea na anacheza kwenye eneo ambalo anakuwa huru zaidi.
Yeah. Na anatupia na anaperform vizuri pia.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu, mfano mwingine ukiutazama tu, ukimtazama Paul Labile Pogba wa United na Pogba ambaye anacheza national team ya Ufaransa, unakutana na watu wawili ambao ukiwakutanisha watapigana kwa sababu hawakupi kile ambacho wewe unakihitaji.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini ni baadhi tu ya vitu ambavyo huenda Gamondi alikuwa anaona kama vimepungua kutoka kwake, kwa sababu kuna vitu huenda anahitaji na havipati, na ndio maana unaona alikuwa anamtumia zaidi Mzize kuliko hata Kennedy Musonda, ila msimu uliopita alikuwa anatumika zaidi Musonda kuliko Clement Mzize. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu huenda vimepungua kwake, na ndio maana Gamondi aliopt kwenda na watu wengine na sio yeye. Na bado ukimpa hizo dakika chache amekuonyesha ni mchezaji wa aina gani, anakuwa na msaada dakika zote ambazo atapata nafasi ya kucheza, anafanya vile vitu vyake vya msingi anavyotakiwa kuvifanya. Kwa hiyo mimi kwangu bado ni mchezaji bora, na ukitaka kuamini hilo angalia kwenye tetesi zote za Young Africans kutaka kuacha mchezaji, jina la Musonda litajwi.
Yeah.
Ni kwa sababu kuna kitu cha ziada wanaamini anacho na bado wanakihitaji kama club, na ndio maana unaona kwenye tetesi za watu wote kuondoka,
Lakini katika dirisha kubwa lililopita hili kulikuwa na hiyo hali, lakini mwisho wa siku amebaki.
ila mwisho wa siku kabaki. Tunazungumza sasa hivi kuna baadhi ya majina yanatajwa kwamba wataondoka kwenye klabu ya Young Africans dirisha hili dogo, jina lake alitajwa ni kwa sababu amekuwa na hiyo bahati ya kuwa anafanya vitu vitokee pale ambako anapewa nafasi na anaaminika.
Yeah.
Huenda labda hazungumzwi na mwisho wa siku akamuondoa, hiyo itakuwa ni maamuzi ya club, ila kwangu mimi bado ni mchezaji ambaye naamini akipata nafasi ya dakika 30 mpaka 60 anaweza akatupa kile ambacho tumekuwa tunamuona anatupa msimu uliopita na kipindi ambacho hajaja Tanzania. Ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao bado wana vitu vingi vya kutuonyesha.
Magunga, hebu tumwangalie Musonda. Unavutiwa zaidi Musonda akiwa anatokea pembeni, kwa maana ya mshambuliaji kutokea pembeni kwenye wings huko, ama akiwa anasimama kwenye eneo la katikati la namba 9? Kwako unamwona yupi Musonda mkali, Musonda tishio?
Unavutiwa na mchezaji kwa kile ambacho anakitoa uwanjani, na anakitoa kwa maana ipi kwenye position yake sahihi zaidi kiwanjani.
Yeah. Yeah.
Musonda si mchezaji ambaye unaweza kusema ni center forward, labda mshambuliaji wa kati. Kwa sifa ambazo yuko nazo na matumizi yake ndani ya Young Africans imekuwa ni changamoto kidogo.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye yeye huwa mara nyingi anakuwa huru zaidi akiwa anatokea maeneo ya pembeni, kwa sababu silaha ya Musonda ni kasi, na kama silaha yake ni kasi, maanake mchezaji means muda mwingi anakuwa anahitaji space, anahitaji maeneo yaliyokuwa wazi kwa ajili ya kushambulia yale maeneo, anahitaji kufanya movement, watu wapige penetration passes, kwa maana pass mpenyezo. Anahitaji mara nyingi anaweza ubora wake pia ukauona kwenye counter attacking football.
Na kwa namna ambavyo Yanga alikuwa anacheza, unaangalia mpango wa Yanga kwenye ujenzi wa mashambulizi ulikuwa katika eneo lipi zaidi. Unagundua kwamba walikuwa wanatumia viungo wengi washambuliaji ambao kiasilia hakuna mchezaji ambaye anaweza akaoperate kama winga asilia ama mshambuliaji kutokea pembeni. Pacome, Max, Stefan wote ni kama wanakuja zaidi katikati ya kiwanja kuwaruhusu wale fullback wawili kusogea juu. Na kama una mafullback wawili ambao wanasogea juu muda mwingi, maana yake utakuwa unahitaji mshambuliaji ambaye anayecheza pembeni muda mwingi awe ana cutting, wanasema anaingia ndani kwa ajili ya kumtengenezea mazingira rahisi wale fullback kwa ajili ya kufanya hizo overlapping. Lakini sasa je, ni kwamba ukiniambia Musonda hayuko sawa sawa, ndakuuliza amepewa dakika ngapi za kucheza? Na ukiniambia dakika ambazo amecheza kwamba kuperform vizuri, je, hao ambao wamepewa dakika nyingi za kucheza katika kila mchezo walikuwa na performance bora? Jibu ni hapana.
Sasa Paul Patrick ameandika hivi, Kennedy Musonda inabidi kocha wa Yanga akamuulize kocha wa timu ya taifa ya Zambia, yeye anamtumiaje?
Nilikuwa naangalia hata goli ambalo amefunga hapa.
Ndio.
Alikuwa na make run kutokea maeneo ya pembeni zaidi. Hata wakati anatoka Zambia kuja Young Africans, Kennedy Musonda alikuwa ni mshambuliaji ambaye tunasema ni msumbufu.
Yeah.
Yaani yeye muda mwingi anashambulia upande wa kushoto, upande wa kulia, na mara nyingi ukiwa unacheza na mshambuliaji wa aina hii, make sure unamchezea na mshambuliaji mwingine ambaye atakuwa kama target man kwenye box, kwa sababu yeye muda mwingi hawezi kukaa kwenye box kusubiri hizo huduma. Lakini kwa Young Africans, watu ambao wanacheza kwenye eneo la mshambuliaji wa kati, tunamwongelea mtu kama Prince Dube, Mzize pamoja na Baleke ambao wanapata nafasi ni hao wawili, Mzize na Dube. Namna ambavyo wanatumika ndani ya Young Africans. Of course na nyinyi sio washambuliaji ambao wanakaa kwenye box muda mwingi, ni kwamba kuna muda wata drop kwenye midfield, wataenda kushoto, wataenda kulia, lakini namna ambavyo wana drop mkai, namna ambavyo wanatoka kwenye eneo la box la mpinzani na kushuka kwenye eneo la kiungo ama kwenda kusupport kwenye flanks zote mbili, kushoto na kulia, ni tofauti na Musonda ambavyo huwa ana drop.
Ndio. Ndio.
Musonda yeye muda mwingi kwanza anapenda apokee mpira akiwa maeneo ya pembeni, na hata kama anakuwa yuko katika maeneo ya pembeni, angalia runs zake ambazo anazifanya. Muda mwingi anaweza akafanya curved movement, akaanza kufanya mkimbio katikati ya beki wa kati na beki wa pembeni, kumzunguka ule fullback wa pembeni ama kumzunguka ule center back. Kwa mwisho wa siku ni kwamba wakati mwingine ukikosea tu kumprofile mchezaji kutokana na namna timu yako ambavyo inacheza, huwezi kupata ubora wa huyo mchezaji. Kwa hiyo amekuja kocha mpya na Musonda, labda kipindi cha Nabi ndio kilikuwa kipindi bora zaidi, kwa sababu Nabi alikuwa anaamini katika kutumia flanks, na ndio maana Morocco watu walikuwa hawampendi, lakini alikuwa na deliver.
Na ndio, ni ukweli. Yeah.
Nabi alikuwa anaamini kabisa ni mchezaji ambaye akimpa nafasi anatimiza majukumu.
Yeye alikuwa anatimiza yale ambayo anaagizwa na mwalimu.
Kwa hiyo kila kocha ana approach yake, na kocha aliyekuja of course, nilikuwa naangalia baadhi ya mechi ambazo za TS Galaxy.
TX Galaxy ndio.
Yeah, inaonekana ni mtu ambaye anatumia wingers asilia, watu ambao wanapendelea zaidi kutokea pembeni.
Yeah.
Yes, watakati kuingia ndani, lakini kuna muda wanaweza kaa naishi maeneo ya pembeni zaidi. Kwa hiyo labda ikitokea tunaweza tukaona nafasi ya Kennedy Musonda, na hicho mjadala ulioleta Mkai ni mjadala mzuri kwa sababu mchezaji anaye perform national team na ni squad player anashindwa vipi kuperform kwenye club? Either mlikosea kumprofile mchezaji ama namna ambavyo timu inamtumia huyo mchezaji.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati mchezaji muda mwingine aperform sio kwa sababu hana uwezo, ni kwa sababu namna ambavyo anatumika. The same story kwa mtu kama Kylian Mbappe, tulikuwa tunaongea hapa mwezi uliopita, tumeongea sana.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho siku wachezaji, na Musonda ni mchezaji bora. Kwa hiyo ili upate ubora kutoka kwa mchezaji bora, mpange kwenye nafasi yake bora kiwanjani. Na nafasi bora kiwanjani ya Kennedy Musonda ni ipi? Atokee maeneo ya pembeni. Kwa hiyo so far mimi naamini, angalia hata mechi ambayo Simba anafungwa gongo 5.
Yeah.
Goli ambalo Kennedy Musonda amefungwa ni move alianzisha kutokea maeneo ya pembeni, akawahi kwenda kwenye box. Kwa hiyo unagundua kwamba huyu mchezaji ili upate ubora wake anatakiwa kutumika namna tofauti na wachezaji wengine.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba mwalimu yeye ataangalia namna gani ya kumsaidia, na sio peke yake. Inawezekana na kwa wachezaji wengine kama kina Sure Boy ambao alikuwa hapati nafasi kipindi cha Gamondi, maybe inawezekana ni wakati wao na wakashine.
Yeah, hivi sasa ni fursa ya kila mchezaji sasa, kwa sababu mwalimu ni mpya kwa namna ambavyo utamuonesha katika kiwanja cha mazoezi, basi mwalimu atapita na wewe.
Yeah.
Lakini
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.